Na tukiwa shule hapa tunajua kwamba mwanafunzi akifanya vizuri, yule mwanafunzi akifanya vizuri, jinsi ya kujua amefanya vizuri kwanza ni kuangalia report card. Na report card ya Kenya Kwanza ni report card ambayo tunaweza sema kwamba it has a sterling performance. Ile tunasema hapa kwa Mount Kenya region ni ile tunasema kwa sehemu zingine. Ile barabara niliwasomea hapa inasomwa Pwani, inasomwa Rift Valley, inasomwa Nyanza, ikisomwa hapa Mount Kenya, ikisomwa huko North Eastern. Kwa sababu rais aliomba kura kupitia report card ambayo ni manifesto. Na haya yote tukifika uchaguzi ujao, madhumuni yetu na matumaini yenye tunayo tukiwa katika serikali ni kwamba rais atachaguliwa kulingana na yale ambayo ametendea wananchi. Sio siasa ya ukabila, sio mambo ya kutusiana, sio madharau, sio kuita rais Kasongo, sio kutusi wenzako. Ni kwa sababu ya ile report card tunaweza kuleta. And I have confidence myself kwamba where I stand, ile rais amefanya hapa Embu, mimi niko na uhakika kwamba mheshimiwa rais atapewa kura nyingi kuliko hata wakati ule mwingine kwa sababu ya ile kazi amefanya kwa sehemu hii. Ni hivyo ama sio hivyo, wananchi wa sehemu hii? Mimi nataka niseme hivi, tuko saa hizi katika mjadala ya uongozi, lakini rais jana alisema hataki kuweka kipaumbele mambo ya kuomba kura, anataka kuweka kipaumbele mambo ya maendeleo ya Kenya. Na uliona jana alizindua vision ya future ya Kenya, ya kwamba inawezekana taifa letu itoke kutoka hii level yenye tuko nayo tuende a first world level. Rais amesema kwamba tufikie hapo, lazima tupanue fikra zetu na lazima tufikirie jinsi ambavyo tunaweza kuweka maendeleo zaidi ili vijana wetu waandikwe kazi, ili wananchi wapate kufika kiwango cha juu ya maendeleo kama wananchi wa Kenya, tufike first world status kama taifa la Kenya. Na rais aliposema hivyo, nimeona watu wengine wamejibu tayari, wale wanajiona kwamba sana wanaweza shindana na rais kwa sababu hawana uwezo ya kutengeneza vision, hawana vision kubwa ya taifa baadaye, hawana maono kubwa ya the future of Kenya. Nimeona wachache wao wamesema sisi hatutaki barabara, hatutaki maendeleo, hatutaki maji, hatutaki tupate stima zaidi, hatutaki kiwango cha maisha iende juu, sisi tunataka human rights peke yake. Na wale wanasema ati tunataka human rights peke yake ni watu wameenda shule kama mimi, wengine ni mawakili, sijui nasikia wanasimama wanasema ati I am what, ati anasema ati oh, hatutaki maendeleo, tunataka tu human rights. Let me speak to them because perhaps they were sleeping in school when they were teaching in class matters of human rights. Hakuna vile utamwambia mwananchi kwamba you have a right to life but yeye hawezi kupata health, he has no right to health. Huyo mwananchi ana right to housing. Huyo mwananchi hana right to clean water. How will you have right to health if the government is not working? How will you have a right to life if the government is not working to improve water access? Kama maji ni chafu, kama watu hawapati maji, kama wananchi hawapati chakula, food security hakuna. So there is no right to life when there is no right to development. And these two are not separable. And that is why a more visionary leader must guarantee the right to a better life, a dignified life of our people by investing in better food security, investing in better healthcare, investing in housing, because this is a constitutional right. There is no place in our constitution imeandikwa kwamba Article 43 is less important than Article 26 or less important than Article 37. That it is so important to protest, but it is not important to have a good, decent house. It's not important to have a better health care. It is not important for you to have Right to water. It's not important to you to have right to property. These are inseparable. The constitution is one. It must be interpreted purposively. And therefore, what the president spoke about yesterday, about the future of Kenya, is to speak about how we can expand our horizon, think better, think about a better future, because we want to give our people a dignified life. And I believe that what the president spoke about yesterday about the vision of the future of Kenya is extremely important. It's not a secret. Nilikuwa naona mtu mwingine akisema ata amepata siri, ata anajua siri yenye rais atatangaza. Future ya Kenya sio siri, na sio ati ni kitu rais alisimama.